Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 10 mstari wake ni wa 20. Sivyo, lakini vitu vile vitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi. Mungu anasema hapendi kushirikiana na mashetani. Hauwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Hauwezi kunywa kwa kikombe cha Yesu na kikombe cha shetani. Usiishi maisha ya dhambi na huku unakiri damu ya Yesu Kristo. Mungu anakuambia chagua kikombe leo, kikombe cha shetani ama cha Yesu Kristo. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya. Mathayo, kuna kikombe cha Yesu Kristo unakipokea kwa toba, kwa toba, kugeuka kwa njia mbaya. Mathayo 26:27. Kisha Yesu akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki. Kuna kikombe Yesu anakupa unywe. Hii ndiyo damu yangu ya agano. Yesu anakuambia hii ndiyo damu yake ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Mungu anataka toba. Kuna kikombe cha Ibilisi. Wakati unakunywa uovu, wakati unaishi maisha maovu, unakunywa Ibilisi. Wakati unaishi maisha maovu, wakati unajipeana kwa dhambi, unakunywa kwa kikombe cha Ibilisi, cha mashetani. Unakunywa dhambi kama uovu. Unapoishi maisha machafu, unakunywa kwa kikombe cha Ibilisi. Endelea kunywa. Unapozini, unakunywa kwa kikombe cha Ibilisi. Haujaoa, unalala na wanawake. We mtu wa masturbation, kuangalia pornografia, uko chini ya laana. Unakunywa kwa kikombe cha Ibilisi. Geuka kwa njia mbaya, geuka kwa njia mbaya, nenda uoe, nenda uolewe. Unapozini unakunywa kwa kikombe cha Ibilisi. Wakorintho wa kwanza 10:20 nasema huwezi kunywa kwa kikombe cha Yesu na tena unywe kwa kikombe cha Ibilisi. Unajichanganya wewe. Kama waishi maisha maovu, ishi maisha maovu, jana mutachomeka. Yesu anapeana kikombe chengine kwa Mathayo. Yesu anapeana kikombe kwa Mathayo 26, 27 na 28. Anakuambia tubu dhambi. Yesu anakuambia geuka kwa njia mbaya. Alafu anasema hii ndio damu yangu ya agano, nyweni kwa kikombe cha Yesu Kristo. Hii ndio damu yangu ya agano imwagikayo, imwagikayo kwa ajili ya wengi, kwa ondoleo la dhambi. Mungu hapendi zinaa, Mungu hapendi usherati, Mungu hapendi ulevi, Mungu hapendi uzinzi. Mungu anachukia milele na milele na milele. Anakuambia geuka kwa njia mbaya, ondoka kwa kikombe cha shetani. Kila wakati unatenda dhambi, unakunywa kwa kikombe cha shetani. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 20. Kuna kikombe Yesu anakupatia, kuna kikombe Yesu anakupatia.
Kwa Mathayo 26:27 Yesu anasema nyweni nyote, nyweni nyote kwa kikombe hichi. Manake ndani ya hicho kikombe Yesu anasema kuna damu yake, na damu yake ina agano ndani ya yule aliyetubu atapata msamaha wa dhambi. Hawezi endelea kuishi hivyo, kama hawezi endelea kuishi hivyo. Kuna siku pumzi itaondolewa, utaanguka mikononi mwa Mungu mwenye hasira na ghadhabu, atakuweka kwa ziwa la moto milele. Yesu anakuita usiku wa leo kwa toba. Kiri maovu yako, yatubu kwa uwezo wa Mungu. Tafuta Biblia, anza kusoma, anza kwenda kanisani mahali neno linafundishwa kwa kweli. Anzia mahali mwanadamu ako na akili, si kama mnyama. Usiishi kama mnyama. Nini inaonyesha una akili zaidi ya mnyama? Unapogeuka kwa njia mbaya na kumwamini Yesu Kristo na kuishi maisha masafi, uko tofauti na mnyama. Lakini ukiishi maisha machafu ya uzinzi, mbwa pia ni mzinzi, mbwa ni mzinzi, we ni mzinzi. Inakuwa tofauti gani mwanadamu na mbwa? Weka tofauti kwa toba, weka tofauti kwa toba. Mbwa kazi yake, kazi ya mbwa, mbwa akiona mbwa mwenzake wanafukuzana. Wewe uko hivyo, wewe ni ule umebanwa kwa uzinzi na usherati. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya. Hawezi kunywa kwa kikombe cha Ibilisi na unywe kwa kikombe cha Mungu, haiwezekane. You cannot serve two masters. Huwezi tumikia mabwana wawili, huwezi tumikia ngono, pornografia na umtumikie Yesu Kristo, wewe unakuwa mnafiki. Hawezi kuwa malaya na we praise and worship ya Yesu Kristo. Hapana, maandiko yanakukataza, yanatukanya. Wakorintho wa kwanza 10:20, hauwezi kunywa kwa kikombe cha Bwana na kwa kikombe cha Ibilisi. Yesu anakuitia kikombe, Yesu anakuita utobo. Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tobone, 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 kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Geuka kwa njia mbaya, geuka kwa njia mbaya, alafu unywe. Mathayo 26:27, Yesu anakupatia kikombe, anakuambia kunyweni nyote, unywe kutoka kwa kikombe cha Yesu Kristo. Mathayo 26:27, Yesu anakupa kikombe. 28, Yesu anasema ndani ya hicho kikombe kuna damu yake ya agano ilimwagika ili dhambi zako na zangu ziondolewe. We kazi yako ni kutubu. Tubu kikombe cha Ibilisi, upokee kikombe cha Yesu Kristo, upate msamaha wa dhambi kwa kuamini damu yake ilimwagika, dhambi zako ziondolewe. Geuka kwa kikombe cha Ibilisi. Haleluya!